Lord. Thank you. There is this one ambaye anakojiwa damu. You are urinating blood. What is this? It's not just an infection vile unaona. No. There is an organ in the body ambao wameinterfere nayo, organ ya mwili wako. So please, you are urinating blood. Hii sio infection, nisikize vizuri. Si kama vile wanasema sijui ati STD, sijui whatever disease. No. There is organ wameinterfere nayo. Come, come, come. Urinating blood. Come. Unaenda kwa choo unaona damu. Kojua inatoka na damu. Please. Uko wapi? Kuja. Usiseme tu ati hii ni no. I can see beyond what you are saying. Wetu unaweza kusikia uoga jifanye, but hii ni organ. Organ ni nini kwa Kiswahili? Kiungo cha mwili ndani ya tumbo ambacho already wameanza kukula polepole. So come, uko wapi? Where are you? I speak healing in the name of Jesus.
Naitwa Jacqueline kutoka Mlolongo. Nasema kuna mtu anatoanga damu kwa choo yake ama ni sistangu ako na hiyo nini, ako na hiyo tatizo. Ni mdogo wangu na ako form 4 na hiyo kitu ilianza kutoka 2023.
Thank you, Lord. Thank you. There is this one ambaye anakojiwa damu. You are urinating blood. What is this? It's not just an infection vile unaona. No. There is an organ in the body ambao wameinterfere nayo, organ ya mwili wako. So please, you are urinating blood. Hii sio infection, nisikize vizuri. Si kama vile wanasema sijui ati STD, sijui whatever disease. No. There is organ wameinterfere nayo. Come.
Anatibiwa, yeye anasemanga ni ulcers, shida saa zingine anasema ni mgongo. Sasa sisi wenyewe hata hatuelewangi juu kila dakika anaenda shule anarudi tena. Anaenda anarudi tena. Imemuaffect juu hata kwa class ako anaendelea, saa zingine anateremka chini. Ya tumeenda mpaka saa hii alikuwa kwa private juu vile amekuwa wakiwa wamefunga shule ameenda mara mbili bado akisikia tu hivyo. Saa hii ameenda wakifungua akaenda na madawa. Anakuanga na ulcers, saa zingine wanasema nini inaitwa aje? Hii acid iko juu. Imetuaffect juu hata school fees yake sasa saa zingine hatulipi, tuna kwanza tunamshughulikia. Watu wamtumikie Mungu na waendelee na kuomba. Mungu ndiye mponya.